Na kile Mungu anaongea, you observe carefully. To observe carefully the commandment which I command you today, that your Lord your God will set you high above the nations of the earth. Baraka ya kwanza ni kuwekwa juu ya mataifa. Bwana asifiwe sana. Mtu akiwekwa juu ya mataifa, maisha yake inafanana nini? Ni kumaanisha ya kwamba maisha yake haitawalwi na mambo ambazo ziko kwa mataifa. Unajua watu wengi sasa wanatawalwa na taifa ya Kenya. Hawako juu ya Kenya, wako chini ya Kenya. Kwa sababu mafuriko imewafurika. Yale mambo ina happen in Nairobi inawa affect. Kumaanisha kwamba mambo iliyo kwa nchi hii inawadhuru. Mtu ambaye ako juu ya taifa, mambo mabaya na mambo yanayotendeka kwa hiyo taifa akuangi chini yake, anakuanga juu ya hizo mambo. Kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba I will set you high above the nations of the earth. Kwa hivyo hata la mambo inatendeka kule Russia, hata ikiendelea kutendeka, kwa sababu uko juu ya mambo ya Russia na Israel na Iran, haiku affect. Hata watu wakisema ya kwamba maisha imebadilika kwa sababu Ukraine walianza kupigana na Russia na tena sasa wameongeza Waisraeli na Waamerika wanapigana na Iran. Your life is not implicated because God has set you high above. Now the will of God is meant to reign. Makusudio ya Mungu ni kutawala. Alipomtokea Abrahamu alimwambia, I will make you a great nation. I will bless you. I will make you a great nation. Kwa hivyo makusudio ya Mungu ni watu wawe juu. Lakini hao ndio watu wawe juu, lazima watembee katika obedience. Tingeza mtu mwambie obedience. Mara ya mwisho Mungu kuongelesha ni lini? Alafu ukasikia sauti yako. Unatembea kwa obedience ama unatembea kwa rebellion? Anasema I will set you high above. Hakuna taifa inaweza kukusumbua. Mambo inayotendeka kwa mataifa, mambo inayotendeka katika institutions. Maana apart from nation being nation, but apart from taifa kuwa kama taifa, Tanzania, Kenya, Uganda, another dimension ya mataifa ni institutional dimension. Kuna institution ambao ni mataifa na kuna watu ambao yale mambo wameanzisha ni taifa. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna watu wanazuiliwa maisha ya wokovu na TikTok na internet. Maana internet ni taifa. TikTok ni taifa. Bwana asifiwe sana. YouTube ni taifa. Sasa mtu ameshindwa na kataifa kadogo kama kanaitwa TikTok. Mwokovu ameinfluencewa na TikTok. Imemshinda. Kwa TikTok anacheza michezo ya kusini. Namuona zile kitu anacheza hapo ni za kusini. Tunyimbo, kwa sababu hiyo taifa imemtawala, anataka viewers na viewers wa hiyo taifa wapendi injili. Kama unaona watu wa taifa hiyo kama wanapenda injili. Hiyo taifa inaitwa TikTok. Unaona kama watu wanapenda injili. Wanapenda watu wako uchi, watu wanafanya fani fani, vituko. Na sasa kwa sababu ya hiyo taifa, hauko juu yake, uko chini yake. Unapunguza manguo, alafu unaingia. Maana hiyo taifa pia haipendi watu wako na manguo. Hiyo taifa haipendi watu wako na manguo. Inapenda watu wamepunguza manguo. Ni taifa, na ni taifa ambayo iko na nguvu nyingi sana. Bwana asifiwe sana. Facebook ni taifa. Imekulemea mpaka uko kwa kanisa huko Facebook. Na sio injili unasikiza huko Facebook. Hata unafanya hivyo na like. Wewe uko hapa lakini uko service kanisa ingine. Taifa hiyo imekulemea. Na ukiyafuatilia utapata katika maisha yako kuna disobedience to the instruction of the Lord. That's why hata umeingia kwa kanisa uka rebel. Tumesema tumia mikono, uko TikTok. Hiyo taifa imekulemea. Na ni kuna mataifa mengi ambayo tunayaona hapa duniani. Sio TikTok, sio Facebook peke yake. Bwana asifiwe sana. Kuna mataifa ya fashion yamekulemea. Kwa sababu siku hizi fashion inasema sana sana watu wapunguze nguo. Na unajua taifa yote unaona inasema watu wapunguze nguo. Mwanzilishi wa hiyo fashion, hiyo taifa ni shetani. Shetani yako ndani sana kwa hiyo taifa. Kwa sababu mwanadamu alipo discover ako uchi, Mungu alishuka akamvalisha nguo. Naye shetani akaanza kumwambia punguza tena, punguza tena. Kwa hivyo saa hizi haujaruhusiwa kutembea uchi. Kwa sababu Mungu ndiye alivanulia watu, ndiye alivalisha nguo kwa nguo ya kwanza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na haya mambo yote yanatendeka kwa mtu kwa sababu hizo mataifa ameshindwa kuzimiliki. Kwa nini ameshindwa kuzidhibiti? Ni kwa sababu hayuko obedient, Baraka. Mungu hajamuinua akamweka juu ya mataifa. Niwaulize watu wengi leo. Kuna watu hapa tukinyang'anya smartphone watakuwa depressed. Watakuwa na stress. Tukiwanyang'anya smartphone, tuwapatie kamulika mwizi, mulika mwizi, kamulika mwizi. Tuwaambie for 1 month. Na utaona wakiomba watu simu kidogo tu. Kidogo tu nione. Hata utamuona kwa gari yako hivi. Anaangalia simu za majirani. Haona wanaona nini. Aulize nini na trade. Hii taifa inaitwa smartphone. Wajawekwa, si Bwana akuweka juu ya mataifa kwa jina la Yesu. Hallelujah. Unajua kuna kitu ndio Mungu anaanza na baraka ya kwanza ni kukuweka juu ya mataifa, hajaanza na baraka nyingine. Baraka ile imesema atafanya, jambo anaosema atafanya, watu wakitii, watu wakiwa obedient, anasema nitaweka juu ya mataifa. Maana kama yuko juu ya taifa, hata Mungu akikubariki na pesa, pesa yote utatumia kwa taifa fulani. Sasa kuna watu pesa wanatumia kwa TikTok. Watu wanatumia kwa vitu ambavyo sio ya maana. Ile pesa Mungu amewabariki, ulevi na tamaa na luxury na wickedness of this world ni taifa. Kuna watu wametengeneza sherehe, maisha ya sherehe. Siku hizi sherehe ni taifa, maisha ya sherehe. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu akikubariki, the reason why Mungu anataka kukuweka high above ya kwanza ni kwa sababu ya kwamba akikubariki kwa mfano na utajiri na taifa ya tamaa imekushinda. Unaona hiyo pesa utatumia hapo? Sio utaenda kutumia kwa hiyo taifa. Utachukua pesa ya God's kingdom ubebe upeleke taifa ya tamaa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anasema mtu ni kupiga roho. Mtu akiwa anasema onde hura gagoro, mtu anarudishanga moyo. Unatungangango. So ulikuwa na hii mambo tu ni kupiga piga moyo iturudi chini. Lakini hizi baraka Mungu alikupatia huku umepeleka kwa taifa ingine. Ndio Mungu anataka kuweke juu ya mataifa, ya kwamba hayo mataifa ya kutawali, wewe ndio unayatawala. Kwa hivyo opinion za hizo taifa asiko juu yako, wewe uko juu ya opinion za hiyo taifa. And this is my prayer for you. May the Lord help you today in Jesus' name. May you choose to walk in obedience. Maana obedience, choosing to obey is a choice. Obeying is a product of one's choice. Bwana asifiwe sana. Hauwezi ukakaa kwa obedient kama hujaamua kukuwa obedient. Hauwezi. Lazima uamue kutii. Bwana asifiwe sana. Na yeye Mungu akisema umetii, anakuweka juu ya mataifa. Na zile Mungu akianza kukuweka juu ya mataifa, utadiscover Mungu ananga shida kukupatia vitu vingine. One of the reason why God has not given a lot of Christians a lot of things is because they have not been positioned above the nation. Because the day God will give you silver and gold, you are going to run to those nations. Ule kijana mpotevu alifanya nini? Aliishi na baba yake tangu kuzaliwa mpaka ile siku baba alimpatia mali. Unaona alifanya nini? Alipopewa, onatukewa. I wish you can understand that. Yaani jioni hii kumkuta hiyo boma. Sijui alipewa masaa ngapi ya mchana, ni masaa ya asubuhi hapa hapa mchana mchana ama jioni. Lakini hakulala kwa hiyo boma. Maandiko yanasema alipomaliza kupewa na baba, akasema yako ndio hii, akaekelea kwa mabega na akaambia baba bye bye. Bye bye. Akaenda nchi za mbali. Bwana asifiwe sana. Utapata alienda one of the nations, alikuwa imemtawala moyo. Maana watu wanapenda kutorokea nchi, wanapenda. Hakuna mtu anatorokea nchi apendi. Ukienda pale, ukienda Mediterranean, watu wanakufanga hapo sana. Kwa sababu watu wanatorokea Europe. Wa Somalia, watu wa Mali, watu wa Nigeria, watu wa Algeria wanakufia hapo wengi sana wakitorokea Europe kwa sababu hapendi nchi yao. Wanasema hakuna amani. Ni kweli tu nchi zingine hazina amani maana hakuna Yesu. Bwana asifiwe sana. Watu wanatorokea huko. Na wengine wanakufia hapo. Kwa hiyo bahari watu wanakufa sana. Wale wengine wamefungwa jela Tunisia sababu juzi wamekubaliana, the European wamekubaliana kwamba Tunisia isaidie watu waache kuvukia hapo. Maana kutoka Tunisia kwenda Europe ni kilomita tu 8. Ni kama hapa nakwenda kwa. Ni vile ni bahari. Si mlisoma hivi? Sio mbali kutoka hapo Tunisia kuvuka hapo. Magari navukianga hapo na meli. Ukitoka Europe, wale wanatoka Europe na magari wakidrive Wanaingia kwa feri, wanashuka Afrika pale Morocco, wanateremka mpaka South Africa na magari wakidrive. Wala wanafanya tour, wala wanapenda kudrive tu, driving around the world. Kwa hivyo watu wanakufia hapa wakitoroka nchi ya kwao.